Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Whozu. Tuko hapa na Whozu. Whozu bwana. Whozu ameweza kuposti, kuna video zake hapa ambazo zimeweza kupostiwa Whozu akionyesha ni namna gani ambavyo mapenzi yanamuuma, namna gani ambavyo mapenzi yanamtesa. Whozu anasema kwamba kwenye mitandao watu wanaweza kuona kuwa yuko sawa, yuko safi. Whozu anakuambia kuna wanaume wengine kwenye mitandao unakuta wanajitutumua, anavimba na nini, lakini kumbe nyuma ya pazia anaumia. Sasa Whozu anasema hataki kuumia peke yake nyuma ya pazia, bali anataka atakapoumia pia aweze kuonesha pia kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu Wema Sepetu pamoja na Whozu ndo basi tena. Aunty Ezekiel amefanya interview, ameweza kuthibitisha hilo kwamba wale watu wameachana, lakini anasema Aunty Ezekiel kwamba inawezekana kuna sababu zingine za Wema kuachana na Whozu, lakini sio kupigwa, kwa sababu Wema mwenyewe alishasema kuwa anapenda kupigwa, na akasema pia mimi namfahamu Wema, kosa la kupigwa hawezi kumwacha mtu. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu zingine ambazo zimepelekea Wema kuachana na Whozu Aunty Ezekiel. Mange Kimambi yeye binafsi pia aliweza kumpongeza Wema kwa kuweza kuachana na Whozu, kumove on, lakini pia Wema Sepetu mwenyewe alikuwa na press conference ambapo alikuwa anatambulisha kampuni mpya ambayo amepata ubalozi, na akawa amesema kuwa sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake. Sasa Whozu kiukweli anateseka huku nyuma ya pazia, na kuna video hapa ambayo Whozu anazungumza kwamba kiukweli anaumia sana, anateseka sana juu ya mapenzi. Tumsikilize hapo Whozu.
Mimi mwenzenu nateseka na mapenzi, nateswa na mapenzi yananiumia. Kile kidude kinakumaga hapo sasa hivi kimehama, kimekuja huku. Sasa leo ndo nakufa, ila mapenzi yananichanganya, yananivuruga. Kwenye mtandao huko tunajifanya tumekaa, tunajifanya makomando, ila ni uongo. Tunaumia, tuna stress. Muda mwingine tunaona tujipoze tu, tukae na kampani zetu Guinness. Lakini niwe tu mwazi, Whozu underscore na teso. Yaani sio na teso. Nateseka, naumia. Mimi mwenzenu nateseka na mapenzi. Nateswa na mapenzi. Yananiumia. Kile kidude kinakumaga hapo sasa hivi kimehama, kimekuja huku. Sasa leo ndo nakufa, ila mapenzi yananichanganya, yananivuruga. Kwenye mtandao huko tunajifanya tumekaa, tunajifanya makomando, ila ni uongo. Tunaumia, tuna stress. Muda mwingine tunaona tujipoze tu, tukae na kampani zetu Guinness. Lakini niwe tu mwazi, Whozu underscore na teso. Yaani sio na teso. Nateseka, naumia.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja akasema mwanaume mpaka anaongea hivi ujue kweli anateseka na mapenzi. Chibaba anasema tumuombee msamaha kwa Chimama jamani. Huyu akaja akasema mpaka useme mwenyewe. Anasema kwamba ulistiriwa mtu gani mfupi ujikute nawe bondia na kimo hicho. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwa sasa kwamba ndo hivyo sasa Whozu na Wema kweli super tall na mbirikimo wapi na wapi. Yakaja akasema mkorofi wewe, kwa sababu kwamba ukweli ndo huo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mkumbuke huyu ni comedian jamani. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ndo upunguze mkono wa kupiga hovyo. Yakaja akasema Wachaga siri yao, mie kwa Mchaga hapana isee. Kwa sababu kwamba issue sidhani kama ni hiyo, kwamba kuna issue more than that. Anasema kwamba anataka mtelezo. Huyu mwamba alikuwa anataka mtelezo. Mimi nadhani huyu hapa ameungana na kile ambacho amekisema Aunty Ezekiel kwamba inawezekana issue, anasema Aunty Ezekiel kuwa issue ya kupigwa Wema Sepetu haiwezi kumtoa kwa mwanaume kwa sababu kwanza yeye anapenda. So manake kuna vitu vingine ambavyo Wema Sepetu amefanyiwa na Whozu vilivyomfanya mpaka akatoka pale. Yakaja akasema kwamba Manunu atakuwa amefurahi sana maana alikuwa unachukua nafasi yake. Kwa sababu kwamba yani nimecheka dada, wewe ni chizi. Kwa sababu kwamba ila kwa hivyo vituko vyako lazima tu uteseke. Unakuwa unamisi komedi zake. Yakaja akasema kabisa Wema Sepetu lazima sana atamkumbuka Whozu.
Kwa sababu kwamba rudianeni jamani, nimeumia kama mnanihusu. Kwa sababu kwamba hata mimi nahisi watarudiana tu, maana bado kila mmoja ana picha za mwenzake. Yakaja akasema mapenzi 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 ni mabaya sana. Kwa sababu kwamba ya Mama Lola au ya Chimama, kwamba mapenzi ambayo yanamtesa Whozu ni yapi? Ya Mama Lola au ya Chimama? Yakaja akasema pia kwamba umeyatimba, oh, umeyatimba. Yakasema kwamba haki walai, nimecheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba mbona kama ni ya muda hivi hii. Kwa sababu kwamba sio ya muda. Huyu akaja akasema pia kwamba pole kakaangu, mapenzi anajua aliye kwamba pole kakaangu, au uchungu wa mapenzi anajua aliyependa. Kama hujawahi kupenda huwezi kujua uchungu wa mapenzi. Kwa sababu kwamba kama mtoto Tanzania hakuna vijana. Yakaja akasema pia kwamba nani anamdekeza Chibaba jamani? Anasema Chibaba wa nani huyu? Anateswa na mapenzi huyu. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni pombe ndo inaongea. Kwa sababu kwamba dogo utulie na ufanye bidii kujenga empire yako. Anasema kwamba it requires a lot of sacrifice to make things happen. Anasema haya mambo ya kutafuta shortcut za kulelewa na mademu, anasema kwamba yataendelea kumvuruga mpaka aite maji ma. So huyu hapa anasema Whozu inatakiwa atafute namna ya kujitengenezea empire yake mwenyewe, himaya yake mwenyewe. Kwa sababu mambo ya kutegemea wanawake waweze kukulea ndo uishi, anasema kwamba itamkosti. Yakaja akasema pia kwamba mapenzi yanauma sana jamani. Kwa sababu kwamba sasa wewe Whozu au na kimo cha futi 4 kutoka usawa wa bahari alafu nenda kumpiga Rastborn wa taifa kweli? Watu wanaocheka sana ufupi wa Whozu. Wanasema eti ana kimo cha futi 4 kutoka usawa wa bahari. Da, watu bwana. Yakaja akasema pia kwamba mapenzi yanauma sana jamani. Yakaja akasema kuwa makini maumivu yasije amia kwenye Yakaja akasema we boya kama Makonde bado hujasema, watoto wazuri kibao rika lako mtaani unakwenda kudiri na magumegume. Anasema kwamba mpaka useme kiazi wewe. Yakaja akasema kwamba anasema na hiyo bia ilivyo kali mbona utateseka mara mbili. Kwa sababu kwamba anaitwa Ana anatafuta marafiki wa kuchati nao inbox mchana huo. Yakaja akasema du pole sana Whozu, kwa sababu kwamba mapenzi bwana. Yakasema kwamba pombe ni mbaya. Yakaja akasema pia kwamba bado hujasema. Kwa sababu kwamba njoo shogangu mwaya. Mnatagiana hapo marafiki. Yakaja akasema kwamba ni body gaining tena wauza virutubisho. Okay. Yakaja akasema acha upumbavu wewe. Nahisi ndio maana Tunda alikuacha. Anasema kwamba kamwombe msamaha dada wa watu. So ndio hivyo. Watu wanatukana, watu wanafanya nini. So subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.